Mambo vipi? Bila shaka Christmas inakwenda vizuri kabisa huko uliko. Basi ni furaha yangu kama iko hivyo kwako. Kwangu pia na Baby Sky pamoja na familia inakwenda vyema kabisa. Back to drama again. Wema Sepetu anaonekana kuwa drama haziishi sasa hivi, na leo amesababisha drama mbili tatu, lakini nitaisema hii hapa drama ya kwanza ambayo aliposti video akiwa na mtoto wa dada yake anamuita Kapo. So ameposti hii akiwa anamchumu na amembusu katika lipsi kama mara tano hivi, na akaandika mapenzi nayopata from my couple is more than enough, the rest don't matter, love him too much, hashtag Kapo Tiwema, Merry Christmas, oh how I wish I was home. Amesafiri bila shaka, na kwa sababu jana nilimuona alikuwa katika ndege, asi amekwenda nchi gani I don't know. Lakini hii video bahati mbaya YouTube wako kwa kali sana siku hizi kwa mambo ya busubusu haya, so nimeiondoa hiyo sehemu ambayo amembusu mara tano, lakini ukienda katika page ya Wema Sepetu utaona vizuri Instagram ameiweka hii video na amebusiana na huyu mtoto mara tano kwenye lips. Video hii imesababisha povu jingi sana. Watu wamemtukana, watu wamemponda Wema kwamba inakuwaje anambusu mtoto huyu mdomoni. Kwa mfano kama huyu anasema uchafu tu unakisi na kila dume bado unamkisi mtoto. Ah, ningekuwa mimi mama yake ungejutra. Naona comments kama hizo. Lakini hiyo haikumshtua Wema Sepetu. Akaja kuiposti tena hiyo video hiyo hiyo akimchumu Kapo na akaandika mwa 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 5 times on the lips. It's the anti Wema and Kapo to Wema tradition. Live it, love it. Akaweka emoji ya tongues out ama ulimi nje. It's the most wonderful time of the year. People loosen up. You're all too stiff. Merry Christmas once again. Anamaanisha kwamba ni muda muhimu sana katika mwaka, yani sikukuu, wakati wa sikukuu za Christmas watu mlegee kidogo, acheni kuwa wagumu sana. Kama unamfollow Wema Sepetu, hebu nenda kaangalia hii video, alafu nitafurahi kama ukirejea tena hapa SNS ili kuweza kutoa comment zako. Sitaweza kuiweka hiyo sehemu ya kumbusu hapa SNS kwa sababu sometimes wanakuwa wanatafsiri vitu vingine tofauti, na then unajikuta account itakuwa katika hatari. Wako very strict katika mambo ya kubusubusiana haya. Nataka unipe mtazamo wako kwa hiki ambacho Wema Sepetu amefanya, kumbusu mdomoni mtoto wa dada yake mara tano, lips to lips. Ni kitu ambacho unaona ni kawaida ama amekosea? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.